Kwa hiyo tufahamu ya kwamba katika masiku haya panasuniwa kuleta takbir, kuleta tahlil kama ilivyokuja katika siyaghi, katika takbira ambazo zimekuja, mfano kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kadhalika anaweza kuleta mtu kadhalika Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, maana bitathlith au bitathniya, anaweza kuleta mara mbili takbira, kadhalika kuleta mara tatu takbira. Imekuja katika namna tofauti katika siyagh, akasema mtu Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd au alhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Kadhalika imekuja katika siyagh takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Na mfano wa hayo katika takbirat ambazo zimesuniwa, ambazo zimethibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.